Saizi waendi popote hao, yani hao ni wa hapa hapa na waendi popote. Tushaambia wao ni mwaka robo na watabaki kuwa mwaka robo. Wapigwa, wanaiaibisha nchi ya mama, wanaiaibisha nchi ya mama. Sisi ndo tunataka tumtetee mama leo, niwekee kofia. Sisi tunataka leo uhakika ushindi.
Mnakwenda kufanya vizuri.
Wao si walitamba sana, wakaongea sana pale tulipopangiwa Mamelodi, wakatamba sana, wakaongea wakasema, oh, sisi tumepangiwa kibonde na tuna mudu na hajawahi kutufunga kwetu. Mwisho wa siku wamepigwa msumari dakika ya 3, ule msumari haukurudi. Wale majamaa wamepiga shuti moja golini na ndio hilo hilo goli. Wale majamaa wangepiga shuti 10 leo tungekuwa tunaongea mengine. Wale kila shuti moja wakipiga golini goli. Unaenda kutuletea wazee wale, wazee wa kupeleka nusu finali. Sajirini watu, sio mnakuwa mnapiga kelele, mnapiga kelele, mnapiga kelele tu. Mwisho wa siku mtakuwa mnaaibika na hao wazee wenu. Fukuza hao wazee, leta vijana, leta watu. Wapigwe.
Piga. Sawa, wapigwe, lakini leo hii unakutana na Al Ahly ambao Mamelodi Sundowns. Lakini unawapiga Simba. Hii inakujaje?
Na wapiga kwa sababu jana wametuaibisha.
Lakini siku ya uzalendo umeambiwa.
Hamna cha uzalendo, utawashabikia wazalendo ambao hawana uzalendo wenyewe.
Mbona wengine wamekuja uwanjani hapa leo?
Lini?
Umesema kwamba
Wamekuja kupata burudani ambao wameikosa jana.
kuisupport Yanga, kuisupport Yanga.
Wamekuja kupata burudani ambao wameikosa jana. Jana uliona pira dunduka lile linatembea mle uwanjani. Ndio maana leo umeona wamejitokeza hapa kuja kuangalia mpira unavyochezwa. Leo litatembea boli. Na ndio maana mechi yao ilikuwa haiongelewi. Jana mechi yao ilikuwa, yani jana tu ndo Tanzania imejua na Afrika kwamba kuna timu moja inaitwa Simba na inacheza, lakini wale walikuwa waongelewi. Kwanza salamu ziwafikia wachambuzi wa mchongo waliokuwa wanaidharau Yanga, wanasema Yanga ni mbovu. Hao wachambuzi wa mchongo jana walikuwa wanakodoa macho kodo, macho kodo, wanakodoa kodo, na leo wataenda kuaibika. Leo hapa mtu asipopigwa kuanzia chuma 3 na kuendelea, mimi narudi Bukoba kulima mahindi.
Kwa hiyo unaniambia kufungwa kwa Simba ni kushinda kwa Yanga.
Asante. Na
Kufungwa kwa Simba ni kushinda kwa Yanga.
sisi tuko kivyetu, sisi hatuna mtu yoyote. Yani sisi hatutaki mtu yoyote, hatutaki uzalendo na mtu yoyote.
Umesema kwamba wachambuzi wa mchongo ambao walisema Yanga na jana limewashuka.
Sisi tunaenda kivyetu vyetu.
Kwa hiyo maana yake hivyo unamaanisha kwamba jana Simba amefungwa, maana yake Yanga ameshinda leo hii.
Walikuwa wanampa nafasi Simba, wanasema Yanga hawezi kumfunga Mamelodi. Sasa sisi leo wachambuzi wa mchongo hao tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi ndo Yanga na Yanga ndo itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe hapa Tanzania.
Mchezo bado, lakini
Mchezo bado wapi wewe? Uoni watu, uoni nyomi, uoni yani leo ndo sasa leo utasikia rais wa kafu yumo humu ndani. Yani kabisa, yani viongozi wote unaowajua wote wa kafu wako hapa wanaitangalia Yanga. Hii ndo mechi tuliokuwa tunaisubiri. Katika hata ukienda kuangalia ngumi kuna mapambano yale huwa ya utangulizi yale madogo madogo. Alafu kuna ile ngumi zenyewe sasa za mwisho mwishoni. Hasa wadogo wadogo ndo wametangulia jana, leo ndo tunapiga sisi wenyewe sasa. Daima mbele nyuma mwiko.
ikitokea dalili za kuingia nusu finali zimekuja, maybe imeshinda goli 5-0, utamwombea nani kati ya Simba au Al Ahly? Mmoja wapo apite ili kutana naye wewe.
Mimi yule simwombei yoyote apite. Yani wale, yani yule kama nikumwombea mimi namwombea hali apite. Huyo haendi popote.
Amekufunga lakini Al Ahly.
Wote wewe Saido atakupeleka nusu Saido.
Ya mwisho.
Saido miaka 62 atakupeleka nanili nusu. Una Chama Mwamba wa Lusaka. Huyo Chama Mwamba wa Lusaka anaonekana mechi kama wanacheza na Galaxy sawa. Washawapulizia madao mavyumbani hao wazee wa ulozi, ndo namuona Chama siku hiyo. Mbona Chama hajakupiga hata shuti moja golini? Hao walonzi hao. Yani hao bila ulonzi mambo hayaendi.
Lakini pia upande wa pili wanasema kwamba wanaoumia ni wao mara nyingi, kwa sababu wanatoa kiingilio chao, lakini nyinyi mnaingia bure, hata mkifunga muumii. Ni kweli?
Hasa wote wataenda mashabiki wa Simba hawawezi kuingia humu uwanjani bure. Ile timu inadaiwa vikoba. Ukidaiwa vikoba lazima ulipe marejesho. Kwa hiyo huwezi ukaifananisha Yanga na Simba.
Sema baba, sema.
Yanga ni timu ya wananchi, ushaambiwa timu ya wananchi. Ile saizi Yanga inajitegemea. Ile Yanga saizi ina vyanzo vya kupata pesa. Mimi hapa nilipo nimejisajili na kadi yangu ya wanachama, nalipia kila mwaka ada. Uende kulinganisha na hao dunduka ambao wanategemea hizo hizo hela za viingilio vya magetini ndio wapate pesa. Tungekuwa tuna njaa hii mechi ya leo hii sawa, tungeweka viingilio, tulijua madunduka leo watakuja kuangalia boli. Sisi hatuna njaa njaa, ndio maana rais wa Yanga, rais kijana, yani huyo ndo rais kijana kuliko marais wote katika zote, yani timu zote barani Afrika. Huyo ndo rais kijana, ana miaka 24. Yani mpaka mimi namzidi, lakini ndo rais kijana mwenye mafanikio mengi. Huwezi ukamlinganisha na Mangungu yule. Huwezi ukamlinganisha na Mangungu hata siku moja. Kwa hiyo mimi nimewaambia leo waje waone pira linavyotembea.
Jana wamemwaibisha Mama Samia. Sisi leo tunaenda kumuonyesha mama kwamba sisi ndo Tanzania na sisi ndo Yanga ambao tumesababisha uhuru upatikane nchi, tumetafuta uhuru na Yanga ikiwepo, na ndio maana tunaona tunavaa rangi ambayo haina damu yoyote, hatujamwaga damu sisi.
Sana. Sema baba, sema.
Hasa hao Simba wa polini hao, au Simba wa polini hao kilichowakuta jana, waje waangalie pira linavyotembea leo. AK Dunduka FC.
Wanasema Mamelodi ni Yanga ni tawi la Mamelodi kweli?
Yanga?
Tawi la Mamelodi.
Nani kasema?
Huo ni uongo.
Wanasema upande wa pili.
Si ndio maana tukawaita madunduka. Yani dunduka anaongea chochote anachojisikia.
Wanajitungia wenyewe hao.
Yani yule yani kitakachokuja mdomoni kwake ndio anachoongea.
Ndio hicho hicho kinakuja.
Wale ni dunduka na wataendelea kuwa dunduka. Wao ukitaka kujua wale dunduka wamemwacha Moses Phiri na Baleke, wamemleta Jobe juu Jobe Kobla.
Cobra, Cobra, Fred Cobra Michael.
Kweli hao si dunduka? Yani wale madunduka na hawatatuweza hata siku moja wale. Sisi ndo tumeenda mwaka mmoja tu tumeenda finali. Wao miaka 4 wanaishia robo tu. Na mwaka huu wanaishia tena robo.
Na waambie kwamba
Mechi bado.
Mechi bado ipi? Yani goli moja la ugenini ni sawa na magoli 5. Yani mpaka saizi wale dunduka washapigwa goli 5 bila saizi. Wale Waarabu jana walikuja kupaki basi, wakienda kule ni kufungua booster yani. Kila shuti wanalopiga golini goli. Maana jana wamepiga shuti moja, limezaa goli moja. Wangepiga shuti 10 tungekuwa tunaongea mengine hapa. Ungekuwa unasikia Mangungu aondoke.
Basi wakumbushe wale wote ambao wanaibeza Yanga kwamba simu ikiita inafanyaje? Muda day leo simu ikiita.
Simu leo zitaita sana tu. Yaani leo ni mwendo wa kushangilia. Simu zitaita sana. Hao wanaokuwa wanaibeza Yanga, hao wachambuzi wa mchongo, nawaambia leo wameyakanyaga. Jumatatu kwenye uchambuzi wao watasikia aibu sana.
waambie ukoko unaliwa siku hiyo hiyo, ukoko hauwekwi kiporo.
Wanasema mechi yoyote Mdazili akianza kuna goli nyingi sana. Kweli?
Mimi ndo nakwambia hivi. Ile Yanga hatumtegemei muda, hatumtegemei nani.
Kuna tano leo, tano.
Yes.
Leo unaweza kumuona hata Kibwana Shomari anaingia mla anapiga kamba. Huwezi ukatulinganisha sisi, wao wanamtegemea Mwamba wa Lusaka miaka 72, huku Saido miaka 62. Mzee oi, wewe huwezi ukapelekwa nusu finali na huyo. Leta watu, sajili watu. Mpira sio mdomoni.
Upelekwe na wazee.
Yule anatubania pua anasema tumewazoea. Tushawazoea. Kila siku wao tunacheza nao tunawamudu, wamemudiwa wao sasa.
Sawa, nakushukuru sana ndugu yangu.
Fresh.
Imeisha hiyo.
Huyu hapa huyu. Mtu wako huyu. Huyu hapa. Ngoja kwanza niongee huyu hapa.